Shemeji bwana njoo bwana shemeji njoo tuongee.
Mimi bwana shemeji, mimi unajua mimi sitaki matatizo bwana.
Si mara moja tu shemeji.
Mimi sitaki. Tulivyofanya mara kwanza inatosha.
Bwana shemeji hamna atakayejua bwana.
Shemeji bwana mimi sitaki bwana. Unajua wewe ni mke wa kaka. Mimi sitaki matatizo.
Hamna atakayejua.
Shemeji mbona hutaki kuelewa? Mimi sitaki. Siku ile kama ibilisi tukanipitia, mimi sitaki tena matatizo. Niache.
Njoo bwana shemeji. Mara ya mwisho hatutarudia tena shemeji njoo bwana.
Shemeji bwana mimi. Shemeji. Shemeji. Shemeji mimi niache. Shemeji mimi nitamwambia kaka. Nitamwambia kaka niachie. Ile siku ile kama ibilisi tukanipitia bwana, niachie shemeji bwana.
Odi.
Karibu.
Ah, habari.
Karibu shemeji.
Asante, habari yako?
Nzuri shemeji, karibu.
Asante. Bwana Chogogo nimemkuta.
Hayupo katoka.
Katoka. Ah. Tuma hata nikimpigia simu hapatikani, afu na shida naye kubwa sana. Sijui itakuwaje.
Karibu msubirie.
Ah. Ajenda mbali kwani?
Hajaenda mbali, atarudi muda sio mrefu.
Sasa kumsubiria ndani inakuwa sio vyema. Yaani kitamaduni yetu haifai. Mimi nafikiri nikae tu hapa nje hivi nimsikilizie.
Hamna shemeji, kuwa na amani, wewe ingia tu ndani.
Na
Kuwa na amani, niko bored, ni njoo tuangalie TV.
ajenda mbali lakini muda si mrefu.
Hajaenda mbali, anarudi muda sio mrefu.
Kwa hiyo nikae ndani nimsubirie subirie.
Njoo kae ndani msubirie.
Sawa.
Karibu shemeji, karibu kae.
Asante. Asante sana.
Shemeji kae.
Asante.
Karibu, kuwa na amani shemeji.
Huyu bwana nimemtafuta sana. Nimempigia simu zake mara 5.
Mm.
Naambiwa tu not reachable, not reachable, hapatikani.
Anapatikana, pengine itakuwa tu shida ya mawasiliano.
Ah.
Mm.
Unajua jana tuliongea, akaniambiaje?
Mm. Mm.
Nani wewe nipigie simu nitafute au njoo nyumbani tukae chini tuongee, kuna mambo yetu fulani ya kikazi. Tuongee kama wanaume.
Shemeji, umependa movie ama tubadilishe?
Ah, hiyo hapo.
Mm.
Au sio South Africa.
Au unapenda?
Ah, South Africa ni taifa ambalo limetengenezwa na wazungu wengi. Kwa wazungu wanapokuwepo, wakifanya movie zao zinakuwa ziko serious sana. Hiyo movie inaonekana ni nzuri sana.
Mm. Sana.
Hawakosei hao.
Mm. Unamwona huyo hapo?
Na huyo hapa mzungu.
Eh.
Eh.
Huyo hapo ni mtu na rafiki yake, alimuaga rafiki yake.
Ah, yaani kwenye movie.
Mm.
Mimi nikajua maisha halisi. Mimi nafananishaga vitu na vichanganya. Mimi kuna aina ya movie huwa ndo nazipendaga pendaga. Napendaga movie za love story, Black America.
Mm.
Napenda pia na movie za nani? Za kutisha. Za maono.
Kwa hiyo hii hujaipenda shemeji?
Ah, na hizi pia za mabunduki napenda.
Basi tuangalie hii.
Sawa, tunaangalia hiyo. Si hajafika mbali lakini anarudi sasa hivi tu.
Mimi ndo najua muda nao.
Sasa shemeji, usiniwekee mkono hapa, sio vizuri. Wewe kama wewe umeniambia tukae hapa nikupe kampani tunaangalia movie kipindi tunamsubiria mume wako aje tuongee. Sasa ukiniwekea mkono vinakuwa sio heshima.
Si bado tunaangalia TV. Kwani kukuwekea mkono wangu ni mzito jamani shemeji.
Sawa. Ni mwepesi najua, lakini mume wako mfano katokea ghafla hapa atanisi mimi tofauti.
Hana shida, mimi ndo namjua mume wangu.
Najua unamjua mume wako, lakini pia na mimi naweza nikamjua tofauti. Sogea basi huko, kaa kwa huko basi. Samahani.
Ah.
Samahani nakuheshimu bana.
Ah, wewe kuwa na amani bwana shemeji, mbona unakuwa muoga na wewe shemeji?
Ah, wewe najua mimi nina amani. Sogea huko, wewe sogea tu huko. Sogea huko tafadhali.
Ah.
Tafadhali shemeji. Tuheshimiane bana. Ah.
Mm.
Unajua kibinadamu do, basi niache kwanza ni hata niongee.
Mm. Ah, nakusikiliza.
Kwani kwenyewe kuna joto. Hata mimi nilivyoona hapatikani, nikajua labda ni mgao wa umeme hajachaji simu jana.
Mm.
Kumbe maskini ya Mungu kachaji, labda network, si ndio?
Mm.
Mm. Ah, ona jamaa anamkimbiza. Jamaa Yesu.
Eh.
Ona kule, ona.
Eh, namuona yule.
Yo. Shemeji, nisikilize basi.
Niambie shemeji.
Hebu toa kwanza mkono. Toa mkono tuongee kama watu wazima. Shemeji, unataka nini? Hebu niambie, nichane basi nielewe wewe unataka nini. Maana tuangalie movie hivyo sasa, maana imekuwa too much.
Tunaangalia movie shemeji.
Unaniwekea mkono hapa, umeninyanyua kipaja bwana. Bwana, mimi sipendi masuala ya kuja kuonekana watu wabaya hapa. Mwisho siku tutaanza kutangaziana huko, oh, jogoo hapa ni mtungi, jogoo hapa ni mtungi, hamna kitu ile joka kibisa. Siwezi. Nichane ni unataka nini?
Tunaangalia movie. Haya.
Sasa movie hatuangalii hivyo watu bana. Ndio maana nikakwambia mwanzo kaa kule.
Kwani mimi nikikushika hivi kuna shida gani? Pale hauoni?
Shida ipo bana, wewe uone shida mpaka unanishika hivyo maana shida ipo. Wewe niambie unataka nini? Nini unataka? Ah, niambie.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujaelewa.
Ah, unataka nielewe.
Wewe mpaka sasa hivi hujaelewa.
Okay. Basi ngoja nielewe, tueleweshane hapa. Maana tunapotezana muda mwisho wa siku ukanitangazia ubaya. Ngoja nianze kunani kuondoa vifaa. Au hamna joto huko?
Lipo joto.
Naona kuna joto humu. Lo. Hapo uliponishika ndo zipo hapo. Nifanye kazi mimi. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Nianze show.
Wewe mwanamke.
Shati langu.
Mume wangu.
Baby.
Shati langu.
Nakuja.
Shati langu.
Unakuja.
Shati langu.
Wewe mwanamke.
Shati.
Nakuja mume wangu.
Mimi nimekuletea zawadi, una delay huko. Wewe delay, itazifanya. Mama watoto. Niambie mtoto mzuri.
Karibu mume wangu.
Nimekukumbuka we. Nikasema ngoja nirudi nyumbani.
Nimekukumbuka pia mume wangu. Karibu kae.
Asante mama watoto. Nimesema ngoja niende nyumbani bana. Ila mama watoto tumbongo linanisumbua linaunguruma guru guru guru. Nikasema nirudi nyumbani kwanza. Ila nimekunywa tu magnesium.
Pole mume wangu.
Asante.
Pole na majukumu.
Asante sana. Niambie mke wangu, nimekumisi na kupenda.
Safi tu mume wangu. Nimekumisi pia. Unishindi.
Wewe unanishinda mimi. Ngoja nichukue kakisu nichane moyo unione.
Mume wangu wewe.
Watoto, hakuna mtu yoyote aliyekuja kuniulizia hapa.
Kukuulizia. Alikuja yule rafiki yako. Anaitwa nani tena vile? Anaitwa yule Kaboma.
Ah, Kaboma. Kaboma na mudai. Naona alikuwa ameniletea kera kangu Kaboma. Kaboma amenikumbuka. Kaboma. Sijui atarudi.
Pengine
Na akirudi atanikuta. Kwa sababu sina mpango wa kutoka.
Sawa mume wangu.
Kaboma.
Kwa hiyo hutaki tena?
Kwangu sina mpango wa kutoka, lakini Kaboma alikuwa ameniletea hela na mimi na hali ngumu. Na hali ngumu sana. Hii hapa sielewi. Hiyo sielewi kabisa. Kule nyumbani Kigoma wamepiga simu na kusalimu.
Na mimi nawasalimia pia mume wangu.
Unawasalimia? Mtoto mzuri wewe. Sai. Ngowe. Mbona simu inaitia humu?
Simu unayoipigia kwa sasa haipatikani. Jaribu tena baadaye.
Wewe Kaboma, toka huko.
Natafuta shati langu.
Toka huko ngowe Kaboma, kumbe wewe ni msaliti. Kaboma mubaya kabisa. Umekaa huko na umevaa shati kabisa. Ngo Kaboma toka huko bwana. Toka huko wewe kilandage.
We, brother, natafuta shati langu niache.